Tumeitisha wamama na wababa kwa sababu tuweze kuelezea hizi tatizo ambazo tunazo kwa wakati mrefu na gisi gani tutaweza kuziondoa. Tumeandaa hiki kitu kwa sababu tuweze kupata mwangaza wa sababu tunazo na sababu tunazopitia emo, kwa sababu sisi kama FondationSalama wenye tumesaidizana Umoja Islamic Imara, ni kuwa kwamba kama association na hii fondation yetu tunakuwa tunapokea watu wengi, na ile tukipokea watu wengi tunakuwa tunajua matatizo yao ni yapi, na unakuta matatizo mengi yako kwa mama wenyewe, wako na watoto hawana uwezo wa kuwafundisha, hawana uwezo wa kuwalea, na ukiwauliza mara nyingi wababa zao ya watoto wako wapi, unakuta ni watoto wadogo wenye wameenda kuzaa muda hujafika. Unakuta ni wanawake wenyewe wameolewa bila kujua unaolewa unaenda wapi, unanielewa, na bila kujua ni kitu gani wameingia hemo. Sasa hayo matatizo huwa yanawaletea matatizo zaidi baadaye wakati wakijikuta wao wenyewe. Sasa hizi tatizo tutazitoa aje? Hizi tatizo mbona zinabaki zinaendelea? Na we kama mzazi, kama wewe mwenyewe ulienda kuolewa ungali mdogo, kwa nini unaozesha mtoto wako angali mdogo na hajakuwa na ile miaka ya kuolewa? Wengi watasema kweli eti ni umaskini, lakini bora uwe na umaskini wa hela ule uwe na umaskini wa akili, kwa sababu ule umaskini wa akili ndio unatufanya tunazidi kudidimia na hatuwezi kusonga mbele kabla tujapata mafunzo ya gisi gani tunaweza kutoa ya matatizo. Cha kwanza ni kujifundisha na watoto sana, kuwaikaza karibu, iwe kumasomo na iwe nyumbani, pawe mipaka ya watoto. Kama mimi mwenye nimeishi Ulaya, kuna vitu vingi wanafundisha watoto wangaliki wadogo wanajua, lakini huku unakutana mzazi na mtoto hawaongeagi, unakutana kwa masomo hawafundishagi. Sasa wanajifundishia ni kuwa rafiki. Sasa na wakijifundishia kwa marafiki na hawana wale watu waliokuwa karibu ya kuweza kuambia hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, mara nyingi huwa watoto wanapotea, kwa sababu ukienda kuolewa kwa sababu ya pesa, huwa zile pesa zikikosa utaachana naye. Wengi wao malengo yao inakuwa ni njaa, na ndio maana wanaenda kuoa, na ndio maana wanakubali kulea watoto wa matajiri, baadaye wanawaacha. Sasa na hiyo ni shida, ni shida kubwa sana. Sasa ni gisi gani tutaweza kutoa haya matatizo ya umaskini, lakini umaskini hauwezi kuutoa hivi hivi, na serikali inapaswa kutusaidia. Lakini na hivyo hivyo kama serikali haijatusaidia, tunapaswa kutafuta jinsi gani tutafanya. Kama kuna kamkopo fulani au matajiri wenzetu wanaweza kufanya, au watu gani wowote wale wenye wanaweza kufanya hata kamtaji kadogo kadogo, kwa wamama wakakuwa wanajishughulisha na kitu, kwa sababu kiafya sio vizuri mtu wowote kuikaa nyumbani saa zote. Inabidi mtu ajishughulikishe, na kila mtu hapa akijishughulikisha, nafikiri ndio maendeleo yataanza kuonekana.